Ninayeongea na wewe ni Dr. Ackson Magai Mreba au Mchungaji Ackson Magai Mreba. Niko DDF Herbal Clinic hapa Isamilo Mwanza. Ninapenda kuzungumza juu ya afya. Afya ya binadamu leo imekuwa tatizo. Napenda kuzungumzia juu ya tatizo moja ambalo leo hii katika dunia imeshika kasi, imekuwa usumbufu, imekuwa tatizo kubwa kwa watu wengi. Napenda kuzungumza juu ya tatizo moja linaitwa tezi dume. Tezi dume imekuwa tatizo ambalo ni shida sana kwa kina baba. Kwa kina baba wamekuwa na shida ya tatizo la tezi dume. Vijana wamekutana na hilo tatizo, wazee wamekutana na hilo tatizo. Zamani tulikuwa tunajua kwamba tezi dume linapatikana kwa sababu ya magonjwa ya zinaa, lakini kwa leo hii imekuwa tatizo kubwa sana, imekuwa shida, imekuwa usumbufu kwa kina baba wengi. Ni kwa nini akina baba tumekuwa na tatizo la tezi dume limekuwa changamoto kwetu? Tatizo ni moja. Chanzo kikuu kwa sasa hivi tatizo ni chakula. Chakula kingi tunachokula wanaume wengi ni chakula ambacho hakina viinilishe ambavyo vinahitajika vifanye kazi katika mfumo wa tezi ya kiume. Tunakula kiwango kidogo cha vitamini kinachohitajika kufanya kazi katika njia ya tezi. Tunakula kiwango kidogo cha madini, tunakula kiwango kidogo, hasa viinilishe vyote hatupati. Tunachokula ni uchafu ukiingia kwenye seli za tezi dume. Ikisha ingia ule uchafu, zile seli za tezi dume hazipati chakula. Zinapokosa chakula, tezi ya kiume inavimba. Ikisha vimba, mwisho wa siku inakuwa tatizo. Ikisha vimba, mwisho wa siku unashindwa kukojoa kwa kiwango kile kinachohitajika. Flow ya mkojo inakuwa ndogo. Ikishakuwa ndogo, tayari hapo wewe lazima utapata matatizo ya njia ya mkojo. Ukishapata tatizo ya njia ya mkojo, wengi tunakimbilia hospitalini kwa ajili ya kufanya upasuaji. Na kwa sababu mfumo umeshapata matatizo wa tezi, utafanya upasuaji hatua ya kwanza, uchafu ule utajikusanya pale pale, utakuja tena kufanyia upasuaji trip ya pili, mpaka pale utakapofikia hatua ya kuondoka duniani, utaendelea kufanyia upasuaji tu. Lakini napenda kuambia hapa DDF Herbal Clinic tunalo suluhisho la kudumu linaloenda kutatua tatizo la tezi dume. Suluhisho hilo linaenda kwenye seli za tezi dume, linaenda kwenye homoni za tezi dume. Ikishafika pale, inaondoa uharibifu wote ulioko kule, inaondoa changamoto zote zoko kule. Huyu mtu anapona kabisa. Suluhisho hilo ni hii hapa. Kuna kitu kama unaangalia vizuri hapa, kuna kitu inaitwa kiboko ya tezi dume. Hii kitu niliyoshika hii inaitwa kiboko ya tezi dume. Ni kweli ni kiboko. Ukishaitumia hii inaenda kwenye seli moja kwa moja ya tezi dume. Ikishafika pale inatengeneza, inaondoa seli zilizokufa eneo lile, inazalisha seli mpya na tishu mpya. Mwisho wa siku mfumo wako wa tezi ya kiume unapona moja kwa moja, hautahangaika tena kwenda kufanyiwa operation. Hata kama umeshafanyiwa mara ya kwanza au mara ya pili au haujafanyiwa kabisa, lakini tatizo la tezi dume limeshaibuka, limeshavimba, unasumbuka na kukojoa, napenda kuambia hii kiboko ya tezi dume ni kiboko kweli. Tunakukaribisha kwa ajili ya suluhisho tunalo hapa DDF Herbal Clinic. Mungu akubariki.